Lakini sambamba na hilo sasa, zile barabara maana tumesaidia, wakati ule tulikuwa tunatengeneza kilomita 8. Sasa hivi imeongezeka kilomita 2 toka pale Sovi, tutaishusha tena chini kilomita 2. Kupitia fedha tuliyoipata, wamefanya assessment, inaonekana tunazidiwa, maana tumeongeza kilomita 2. Wakati ule tulikuwa tunaishia kilomita 8 na zilikuwa hazina uwezo wa kuweka hata taa mjini. Lakini sasa hivi tutajenga na tutajenga parking kwa ajili ya service road, kama kuna gari imeharibika linakaa pembeni inatengenezwa, tutajenga mifereji, lakini vile vile tutaweka taa barabara zote kilomita 10 ambazo zitawekewa kazi hiyo ya lami. Hiyo ni kazi ya huyu mwanaume shaifanya na wanafanya Wachina na wamesha saini mkataba. Lakini sambamba na hilo, matarajio kujenga stendi ya kisasa kule kata ya Tanga. Na hapo tulikuwa na shida kubwa sana ya fedha. Kinamshukuru Mwenyezi Mungu, alipoenda aliyechukua haya yote, tumepata bilioni 6 kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa pale kata ya Tanga. Na mkandarasi ni wa China, atakayefanya kazi hiyo atafanya pia na kazi ile ya Tanga. Fedha nazo ziko kwenye akaunti ya manispaa. Ndumbaro oye! Sambamba na hilo, machinjio ya kisasa kwenye masharti yetu ya mradi ule wa World Bank ilikuwa tuwe na machinjio ya kisasa. Kwa hiyo tumepata, tunajenga ile machinjio ya kisasa pale Mitawa, maana ya kata ya Tanga. Tulianza toka mwaka jana, napo tulikuwa na suasua, issue ni fedha. Ameunganisha na ule mradi utakiwa kukamilika kwa bilioni 2.7, yani bilioni 2 na milioni 700. Fedha zile nazo ziko kwenye halmashauri na ule mradi utakamilika mwezi wa 6 tarehe 30. Kwa hiyo sisi kwa maana ya waheshimiwa madiwani tunapata faraja kufanya kazi na mtu huyu ambaye asubuhi akisali anasali juu ya watu wake, lakini anasali juu ya maendeleo ya Songea. Mungu akubariki sana Dr. Ndumbaro. Sambamba na hilo amefanya makubwa zaidi. Tulikuwa na maboma mengi ya shule ya msingi ya kuwezekwa. Tulikuwa na shule za sekondari baadhi za maabara ya kuisha. Amerudi amekuja na milioni 545 kwa ajili ya kukamilisha shule za msingi ambazo hazijaezekwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna mpango kuzigawanya hizo hela kwenye mashule ili tuwezeke shule za msingi. Ndumbaro oye! Kata ya mjini hamjafanikiwa kumpata mbunge wa aina hiyo. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo sasa tunaelekea kwenye miradi ya maji. Naye miradi ya maji tuko na shida kwa sababu nasikia hata bunge nasema mradi wa maji ili utekelezwe upate certificate ndipo mkandarasi alipo. Kwa hiyo tumemkusanyia malipo yote, tumemkabidhi yeye, akimaliza ziara anataka aende atutafutie tena hizo fedha. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ninaungana nanyi watu wa mjini.